Jina naitwa Jacqueline Simon Mole, ni dereva wa serikali, natokea halmashauri ya jiji la Mwanza. Leo tupo hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kikao cha madereva. Mojawapo ya sababu ya sisi kuwepo hapa ni kwa ajili ya kukiimarisha chama chetu cha madereva katika mkoa wetu wa Mwanza na kwa ajili ya nchi nzima pia. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ya kutusaidia sisi kama madereva na kwa ajili ya kutuweka sisi madereva tuwe sawa katika kazi zetu za kila siku, ikiwemo kwa sisi wanawake. Tupo mahali hapa kwa ajili ya kuwakilisha wanawake wenzetu mkoa mzima wa Mwanza, hasa mimi nawakilisha wanawake katika halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwa kikao chetu hichi cha leo, sisi madereva tunajihimarisha kwa ajili ya kukumbushana kazi zetu za kila siku na maadili ya kiutumishi, hasa katika barabara, uendeshaji mzuri wa magari na kuyaweka magari yetu sawa katika hali ya usafi kwa ajili ya viongozi wetu. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ajili ya uongozi wa jiji la Mwanza, CMST Mwanza, CMST mkoa. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ajili ya uongozi pia wa taifa, ikiwemo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wote, bila kumsahau Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim kwa kutupigania sisi madereva na kwa ajili ya kutuunganisha sisi madereva nchi nzima. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ajili ya uongozi wa Mwanza na nitoe pia shukrani kwa ajili ya viongozi wetu wa kila tawi na kila wilaya kwa ajili ya kutuunganisha sote. Naomba nitoe rai kwa wadada ama wanawake wenzangu ambao wanaona kama kazi ya udereva ni kwa ajili ya wanaume tu. Naomba niwaambie kwamba hii ni kazi hata wanawake tunaweza. Tunaweza kwa sababu ya kujitoa na kuipenda kazi hii. Kazi hii sio ngumu. Kazi hii ni wewe kuipenda na kuifanya. Kama unavyoona sisi tunaifanya, pia naomba niwakaribishe na wengine wengi. Serikali sasa hivi inajitahidi kuajiri madereva wanawake na imejitahidi kwa kiwango kikubwa sana. Mfano kama Mwanza sasa hivi tumefikia wanawake watano kwenye taasisi mbalimbali. Kuna aliyoko TRA, MWAUWASA, mimi wa jiji na wengine wapo Ukerewe, wapi. Hivyo naomba niendelee kuiomba serikali yangu tukufu iendelee kuajiri madereva wa kike katika sekta hii na kada hii ya udereva. Hakika wanafanya vizuri sana.
Kwa majina naitwa Ghalib Ahmad, ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Madereva wa Serikali Tanzania, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi, fedha na mipango wa Chama cha Madereva wa Serikali Tanzania. Tumekuwa na kikao cha chama chetu leo. Lengo ni kuimarisha chama, lakini lengo kubwa zaidi ni kukumbushana katika kutekeleza wajibu wetu kama madereva wa serikali. Kwa hiyo tunapokuwa na vikao vya mara kwa mara vinatusaidia kubadilishana uzoefu, kukumbushana wajibu wetu kama watumishi wa serikali, lakini pia kuweka mipango mikakati ya chama chetu cha madereva wa serikali. Toka tumekuwa na chama hiki, mafanikio yetu ni mengi sana. Moja ya mafanikio ni pamoja na madereva kupandishwa vyeo vyao, lakini pia mishahara yetu imeweza kuongezeka, muundo wa kiutumishi umebadilika. Mafanikio ni mengi, lakini mafanikio ambayo ni makubwa sana ni kubadilishana uzoefu katika kutimiza majukumu yetu na kukumbushana wajibu wetu kama watumishi wa serikali. Lakini kubwa zaidi, kama ukikumbuka huko nyuma, kulikuwepo na wimbi la ajali, serikali imekuwa ikilalamika, lakini kupitia chombo chetu hiki ambacho kinatoa sauti ya pamoja kama madereva wa serikali, tumeweza kudhibiti ajali kwa asilimia kubwa sana. Na nyinyi ndugu waandishi wa habari ni mashahidi, ajali sasa hivi zimepungua kwa kiasi kikubwa. Hii yote ni kwa sababu ya uwepo wa chama kama hiki pamoja na sababu zingine, lakini pia na chama hiki kimechangia pakubwa sana.
Jina kamili naitwa Habiba Msangi, ni dereva, natokea mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Mwanza. Ni mwanachama halali, okay. Ni mwanachama hai halali wa chama cha madereva wa Tanzania CMST. Chama chetu Kilianzishwa mwaka 2013 kikiwa na wanachama wachache, lakini mpaka kufika hii leo kina wanachama wengi. Sasa nisemee jinsia ya kike. Jinsia ya kike imeongezeka. Kuna utofauti, walianza wachache sana, lakini mpaka sasa tunakadiria madereva wa kike wanafika 50 Tanzania nzima. Na pia chama hichi kimewainua sana wanawake kuingia katika fani hii, kwa sababu hapo zamani fani ya udereva ilikuwa ni fani ya wanaume tu, lakini kupitia chama hichi, kupitia kwa sisi wengine ambao tulitangulia, tumekuwa ni chachu ya kuhamasisha wanawake, wasichana kuingia katika fani hii. Mimi napenda ni waase watoto wa kike. Fani hii ya udereva ni fani kama zilivyo fani nyingine. Kupitia fani hii tunaweza tukaendesha familia, tunaweza tukaendesha jamii. Pia ni kazi ambayo pia inakupa heshima.
Jina naitwa Omega Sajie Nswebe, ni dereva wa serikali mkoa wa Mwanza na ni mwanachama wa chama cha madereva wa serikali mkoa wa Mwanza. Natokea ofisi ya wakili mkuu wa serikali Mwanza. Napenda kutoa shukrani na kuwapa pongezi viongozi wa chama cha madereva Mwanza kwa sababu wamekuwa na ukaribu mkubwa kwetu kwa madereva wa serikali na wamejitahidi sana kutuweka karibu na kufahamiana ili tuweze kufanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa. Na nafikiri kuna watu wengine wengi huwa wanapenda kuona kama na fani ya madereva huwa haina tija au ni kazi ya kudharauliwa, lakini nataka niwape faida madereva wa serikali. Yaani dereva wa serikali kwa kweli ni kazi nzuri kama kazi nyingine na inafanyika kwa ufanisi mkubwa na kwa elimu kubwa kama watu wengine. Lakini pia niwape hongera sana viongozi wetu wa chama cha madereva wa serikali mkoa wa Mwanza, na kupitia kwa mwenyekiti wetu wa mkoa wa Mwanza amejitahidi sana kutuweka karibu na tumejitahidi kufahamiana na tunafanya kazi zetu kwa uadilifu na tunafanya kazi zetu kwa umakini mkubwa, na amejitahidi sana kutupatia vikao mbalimbali na kufahamiana na kuelezana utaratibu wa kufanya kazi kwa uaminifu, kwa umakini na kutunza chombo cha serikali.